Hello, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni katika peji yangu ya mapishi. Kwa jina naitwa Warda. Leo nitawaonyesha mwanzo mpaka mwisho ninavyopika naan bread. Let's do it guys. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua unga robo kilo kuweka katika bakuli lako pamoja na hamira kijiko kimoja cha kulia chakula. Na baada ya hapo utaweka sukari kijiko kimoja cha chai na chumvi kijiko kimoja cha chai na kuchanganya mchanganyiko wako mpaka uchanganyikane vizuri. Na baada ya hapo utachukua yogurt gram 80 na kuweka katika mchanganyiko wako kama unavyoona. Na baada ya hapo utachukua samli ya aina yoyote vijiko 3 utaviyeyusha na kuweka katika mchanganyiko wako. Na anza kuchanganya mchanganyiko wako taratibu kama unavyoona, na huku ukiweka maji kidogo kidogo ili kutengeneza donge moja ambalo ni laini. Na ukishaona unga wako umekuwa laini vizuri, umechanganyikana vizuri, utafunika kwa muda dakika 30 na kuacha uumuke kidogo kama unavyoona. Na huo ndo muonekano baada ya dakika 30. Utatoa unga wako katika chombo ambacho ulichokuwa umefunikia, utauchanganya tena vizuri kidogo, na baada ya hapo utaanza kukata madonge ambayo size ya wewe utakayotaka mikate yako iwe. Na utafunika na kuacha kwa muda kadhaa mpaka yaumuke tena. Na huu ndo muonekano, madonge yetu yameumuka vizuri. Kwa hiyo utaanza kuchukua donge moja moja na kusukuma bila unga, au unaweza ukafanya kwa njia nyingine kwa kulitanua donge lako liwe round shape moja kubwa kwa kutumia vidole vyako. Na kama itakunuia vigumu wewe kusukuma bila unga, tumia unga kidogo, sio tatizo, hakuna tatizo lolote, unaweza ukafanya hivyo, lakini mimi sipendelei yani nikipika naan bread kuweka kusukumia na unga. Na baada hapo utaweka katika chuma chako cha moto kikiwa tayari kimeshapata moto, na kusubiri chini ianze kubadilika kuwa rangi ya brown na kugeuza upande wa pili. Na baada ya hapo utasubiri mpaka chini nako kubadilike, upande wa chini uwe brown, ndio uanze kupaka samli juu ya chapati yako. Kama unavyoona, geuza, paka tena samli juu. Sio lazima kutumia samli, unaweza ukatumia mafuta aina yoyote ambayo wewe umeandaa kwa ajili. Wengine sio wote wanapenda samli, kwa hiyo tumia mafuta yoyote wewe utakayopendelea kwa kweli. Na baada ya hapo subiri mpaka itan brown vizuri ile wewe utakayopendelea, ndio uanze kugeuza mkate wako. Angalia mkate unavutia, umekuwa na rangi nzuri juu, na nitasubiri upande wa chini nao ubadilike rangi uwe rangi ya brown, ndo niitoe mikate yangu. Kwa ambaye hapendelei kutumia samli, unaweza kutumia mafuta aina yoyote au ukatumia siagi ukaiyeyusha na kutumia katika kupondea na kwenye kupikia pia. Hata mafuta yote unaweza kupondea na kwenye kupikia. Tumia tu vipimo sahihi na mikate yako itakuwa mizuri. Na baada ya hapo utaenjoy mikate yako na chochote kile, kama ni mchuzi wa kima, viazi, maharage, ukaenjoy na borohoa, chochote kile. Kwa hiyo sina cha ziada wapenzi, zaidi ya kuwaambia kwaherini na muwe na siku njema. Huu ndio mwisho wa upishi wa naan bread. Kwaherini, bye.